Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu ni Isaac Makoe nikiripoti kutoka Tindigani, kata ya Kia, wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro. Leo tupo kwa mzee Matata, mzee ambaye Januari mwaka huu alipata ajali ambayo ilimpelekea ulemavu na hivyo kusababisha shughuli zake zote za kijamii na zile shughuli ambazo alikuwa anafanya kwa ajili ya kumuingizia kipato kusimama. Kukosekana kwa kipato nyumbani ilimpelekea hata mke wake kumkimbia nyumbani.
Mimi naitwa Matata Jackson Mtenga,
Hadi sasa hivi mzee una umri wa miaka mingapi?
na miaka 52.
Na tungependa tufahamu historia yako kwa ufupi, ni kipi ambacho hadi sasa hivi kimekupelekea kukaa chini na kuacha kufanya shughuli zako?
Nilipata ajali mwaka jana mwezi wa kwanza. Nilipopata ajali nikawa mdhaifu kabisa. Mpaka sasa hivi sina uwezo kabisa wa kufanya kazi ile, na nipo tu nyumbani naendelea tu na matibabu.
Mwanzo ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mwanzo nilikuwa dereva. Mpaka sasa hivi hata nikipona mimi pia ni dereva, leseni ninayo, kila kitu ninacho. Ni ugonjwa tu ndio unaonisumbua.
Ugonjwa gani?
Wa huu mguu ulipovunjika, nilivunjika mara 4 mahali pamoja. Sasa ikawa nimepelekwa KCMC hospitali ya rufaa, nikakaa pale muda mrefu sana. Nilipofika hapa nyumbani nikaja nikakaa, mguu ukaunga vibaya. Sasa ikawa sina uwezo tena wa kwenda hospitali. Mpaka sasa hivi bado sijapata uwezo.
Unafanya nini sasa?
Sasa hivi mimi niko nyumbani, mimi nimekaa tu, wala hata sina kazi yoyote. Mimi ni kuombaomba huku kwa watu nipate kamsaada
Pole sana. Okay. Na una watoto wangapi hadi sasa hivi?
Na watoto watano.
Wa kwanza na umri gani?
Ana miaka 15.
Na pengine wa mwisho?
Ana mwaka mmoja na nusu.
Yes. Na mama yao yuko wapi?
Mama yao ameenda kwao Mwanga jana. Ameondoka na mfuko wa mboga kwenda kuchuma mboga huko mashambani. Akaondoka akaenda kwao. Nilipokuja kupiga simu jioni nikaambiwa amefika kwao, na wananiambia hataweza kurudi hapa mpaka mwezi wa 12 ndiye anaweza kupata nafasi ya kurudi hapa, labda kama nitapata nguvu kidogo ya kutafuta hata hela aache kuchuma mboga.
Kwa ina maana hapa mzee unaishi na watoto wangapi?
Naishi na watoto watano.
Kiujumla una watoto wangapi?
Watoto 9.
Na wengine wapo wanaishi wapi?
Wako nasaidiwa na ndugu zangu.
Wangapi wanasaidiwa na ndugu zako?
Watoto 4.
Umetufahamisha kwamba mke wako amekukimbia, amekwambia kwamba anaenda kuchuma mboga lakini hakurejea. Hii ni mara yake ya ngapi kufanya kitu kama hicho?
Mara ya pili.
Na ni kipi hasa ambacho kinasababisha hadi anakimbia hivyo na kurudi?
Ni ufukara na njaa.
Mara ya kwanza kukimbia ilikuwa lini?
Ilikuwa mwezi wa 4 kwenye tarehe 25 ndio amekimbia akaenda kwao, na amerudi juzi mwezi wa 9 kwenye tarehe 13 ndio amefika hapa, na ameondoka jana na mfuko wa nani wa makufuli, akaenda kuchuma mboga, akaenda moja kwa moja.
Na pengine kinachosababisha anakuja na kuondoka ni kipi hasa?
Ni njaa ndiyo inayomsumbua, kwa sababu sina lolote ninaofanya, sina biashara yoyote, sina kipato chochote, sina chakula hapa ndani, naombaomba tu kwa watu. Sasa anaombaomba, ameshashindwa na kuomba, amechoka na kuomba. Ndio sababu anahangaika, anatoroka tu. Amesema atakuja mwezi wa 12 kama nitakuwa nimepata uwezo. Kama sijapata basi mimi nakaa na watoto wangu hawa niliobaki nao tu hapa.
Na watoto hao wanasoma?
Watoto wanasoma, lakini wanasoma kwa shida sana, wanaenda kwa wiki mara 2 kwa sababu sina chakula. Saa nyingine wanalala na njaa, wanaamka, wanaenda shule, wanarudi mchana, wanakuja wanaacha kwenda shule moja kwa moja, wanakaa tu hapa nyumbani.
Na mtoto wako wa kwanza ambaye unaishi naye hapa, yeye yupo darasa la ngapi?
Yeye yuko darasa la 5.
Na anayemfuata?
Yuko darasa la 2.
Mwingine.
Yuko chekechea.
Na mwingine tena.
Ndio huyu hapa aliyoko hapa nyumbani, huyu mdogo hapa.
Na wote hao kwa kipindi hichi ambacho unaishi hapa, kipindi hichi ambacho unaishi nao hapa, chakula kuhusu kupika na vitu kama hivyo inakuwaje?
Mimi ndio anahangaika kupika na yule ameenda kulete kuni ambao ana miaka 6 ndio anapika chakula ambao cha kumpa mbwa, wala hata saa ingine tunakula kibichi hivyo hivyo. Sasa nifanyeje? Na sina msaada wowote ndugu zangu jamani, sina uwezo zaidi ya hapo, naamua tu tule hivyo hivyo. Sasa nifanyeje? Saa ingine tupate, saa ingine tusipate. Namshukuru mbunge wangu wa wilaya Hai anaitwa Chafifu, ameniletea wheelchair na kuja kuniona. Alafu namshukuru Epi Afande ameniletea kitanda na mahindi debe moja, na bado niko na yeye tu, na anaendelea kunichunguzia habari ya huyo mwanamke niishi naye hapa, lakini bado hatujawasiliana kwa leo. Naomba Mungu amweke salama.
Umetuambia kwamba ulikuwa unajishughulisha na shughuli za udereva, na shughuli hizo ulikuwa unazifanyia maeneo gani huku huku?
Nilikuwa nafanyia hapa hapa nyumbani na mikoani.
Kama mkoa gani?
Kama Dodoma, Babati na Moshi.
Na kipindi hicho ambacho ulikuwa unajishughulisha, mke wako alikuwepo?
Alikuwepo kabisa na alikuwa hawezi kutoroka wala. Nimevumiliana naye mpaka tumekaa miaka 14 na yeye tukapata hawa watoto. Lakini nilipokuja kupata ajali ndiye akaanza kukimbia, kwa sababu mimi sina hata chochote naweza kumsaidia. Ndio sababu unaona anatoroka toroka, kwa sababu sina uwezo wa kumlisha na kulisha na watoto. Sasa anaona aibu kwenda kwenye mamboga yeye mwenyewe, ndio sababu akaamua kutoroka tena akarudi kwao.
Sehemu ambazo alikuwa unajishughulisha na udereva wako, kuna hata baadhi ya marafiki au jamaa ambao walishawahi kuja kufika na kukuona?
Wameshakuja, wameniona kama mmoja wa hapa Buffalo, yule amenisaidia kwa kweli mpaka hata na leo hii, hata nikiishiwaga na nini, sabuni, kila kitu ananiletea, maziwa, ndiye amemkuza huyu mjukuu wake mpaka dakika hii anakuja kumuona huyu. Lakini wengine ndio hivyo hivyo, wengine wanakuja, wengine hawaji, hivyo hivyo.
Una kipi cha kuwaambia Watanzania pengine wanaokuangalia na wanaokusikiliza sasa hivi?
Mimi naomba Watanzania mnisaidie jamani, hata kamtaji, hata nikiwa hapa nyumbani niwe hata ninajishughulisha na kamtaji, hata mama aache kukimbia. Na mama mahali alipo, naomba jamani mtangazeni kwamba nyie mmefika hapa kwangu, mmekuja kuniangalia, na yeye mguse arudi hapa nyumbani kwake, kwa sababu nyie mmekuja wakombozi, mtanikomboa Watanzania ndugu zangu. Mimi mahali nilipo, mimi nimechoka sana ndugu zangu, naombeni msaada kwenu. Mimi sina choo wala sina hata bafu, sina hata mahali jiko sina. Mimi nipo tu hivi hivi. Mimi naishiaga porini, naenda choo porini na ninakaa huku huku porini hivyo hivyo, sababu sina uwezo hata wa kuchimba choo. Watanzania ndugu zangu, naombeni mjiguse, mniangalie jamani. Hapa ninayo watoto watano wako shuleni, wote wanasoma, na bado mimi ni mchanga kabisa, hata sina uwezo, inatakiwa nirudishwe KCMC. Jamani, naombeni mnisaidie Watanzania ndugu zangu. Ada ya shule, nguo, viatu, pia na malezi ya chakula sina, na ndio sababu mama anakimbia. Akishapata hivi jamani, naombeni mrekodi yeye arudi hapa nyumbani kwake, kwa sababu wakombozi mmeshakuja. Watanzania najua mtanitupa kweli, mtaniangalia. Mungu awe na nyie, na nyie mniangalie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.